Morrison alichotufanya sisi, mzee golini anatukimbia off time na pikipiki. Sitaki hata kumsikia. Binafsi yangu labda watakaomleta wamlete tu kwa sababu wao ndo wanaosajili, lakini binafsi mimi sitaki hata kumuona.
Pengine nini kilikera zaidi kwa Morrison?
Mechi ya dabi mtu anaondoka, yani anafanyiwa sabu, anachukua vitu vyake anaondoka, afu anafika nje anatujibu kilugha cha kwao, sijui anaongea nini, abante vitu gani sijui. Mimi mpaka kesho naumia yani. Yaani naumia, siwezi kumsamehe yule. Arudi tu arudi, lakini arudi kwa sababu viongozi wanamrudisha, lakini binafsi yangu mimi naipenda Yanga kuliko mtu rafiki yangu. Wataondoka, lakini mimi naipenda Yanga. Hawa wanaondoka na kashfa. Sijui akina Ajibu, sijui akina Gadieli nini. Wache tu wapotee tu. Waende tu.
Pengine za chini chini zinasema kwamba Morrison anaweza karejea ndani ya Yanga. Nyinyi kama mashabiki wa Yanga mko tayari kumpokea?
Morrison alishanishindisha hapa hivi toka saa 2 asubuhi mpaka saa 11. Nikashinda njaa siku hiyo, sijala yani kwa kesi yake ile ya kwanza ile. Binafsi yangu mimi sijui uongozi kama utataka Morrison arudi Yanga, lakini binafsi yangu mimi sipendi Morrison arudi Yanga. Kwa sababu mpira anaujua, hana nidhamu. Anadharau, hana nidhamu, lakini kimpira anaujua. Lakini mimi sipendi arudi Yanga. Yaani sitarajii hata siku moja, wala sitarajii kama viongozi wa Yanga waweza wakamrudisha yule mtu pale.
Lakini pengine Said Sefu, au ukitazama Simba katika michuano ya kimataifa namna ilivyokuwa inafanya vizuri, kitu gani labda kimewakwamisha hapa ndani kufanya vizuri?
Yaani kimetukwamisha kutokana na maandalizi. Maandalizi kocha kutoka kwenda kule Morrison nje katufelisha. Endapo kama Morrison naye angeenda kule na ushindi tungepata.
Unaionaje issue ya Morrison ambaye anasajiliwa kwamba anaweza karudi Yanga?
Kwa upande wa Bernard Morrison, Super Ben. Jamaa yule ana kipaji cha hali ya juu, ni moja kati ya wachezaji bora bora katika soka la Tanzania kuwahi kutokea. Sema jamaa yule katika hali ya kawaida ni mzuri anapokuwa uwanjani, ila Bernard Morrison kama unahitaji mafanikio mazuri ndani ya klabu uweze kuendelea hatua moja nyingine na nyingine zaidi, mchezaji yule hafai. Hafai kwa nini? Mchezaji yule anaweza kaonyesha performance nzuri kwa mechi moja ya kiuchezaji, mechi inayofuata akirudi mazoezini utakuta labda amepalwana palwana na mchezaji mwenzie, aidha kiongozi. Kiufupi ni mchezaji ambaye hana utulivu ndani ya klabu, ila kwa kiwango yupo vizuri sana sana sana. Hivyo basi kwa klabu ambayo ina kiu ya mafanikio si bora kuendelea kuwa na mtu kama yule, na naamini amekuja hapa nchini akitokea Afrika Kusini huko, kacheza kwa kiwango bora, kacheza AS Vita kwa kiwango bora, lakini vilabu vyote anavyotoka tatizo kubwa ni utovu wa nidhamu. Hivyo hivyo amekuja Yanga kacheza kwa kiwango kizuri, amepanda juu ya mpira, anazunguluka, utovu wa nidhamu vile vile ukamhukumu, akatoka akahamia upande wa pili. Mimi nikiwa kama mshabiki wa Simba nilishangilia na kukesha TFF kwa furaha kubwa, lakini hayo hayo yamekuja tena kutokea kwa upande wa Simba tena, amekuwa akituvuruga mara kwa mara. Hivyo kutokana na utovu wa nidhamu alionao, nilikuwa natamani sio Yanga tu, ikibidi hata taifa hili aondoke.